Bandari ya Mtwara imeendelea kuandika historia mpya ya ufanisi katika kuhudumia shehena za aina mbalimbali, ikiwa ni matokeo ya kukamilika kwa mradi mkubwa wa upanuzi wa bandari hiyo na uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali katika vitendea kazi pamoja na miundombinu. Novemba mosi 2021 inaingia katika siku za kumbukumbu muhimu kufuatia tukio kubwa katika bandari ya Mtwara ambapo meli mbili kubwa zinahudumiwa kwa mpigo bandarini hapo. Meli ya Arpia ipo bandarini ikipakia shehena ya tani 33,000 za makaa ya mawe yanayosafirishwa kwenda nchini India. Biashara hii kubwa inafanyika baada ya mamlaka ya bandari Tanzania kutangaza vivutio mbalimbali ikiwemo nafuu ya tozo ya asilimia 30 kwa bidhaa zote zinazopita bandarini hapo. Meli ya pili ni Jagi Prerana inayoshusha lita milioni 7,200,000 za mafuta yatakayosambazwa katika mikoa ya kusini mwa Tanzania. Mkuu wa mkoa wa Mtwara Brigedia General Marco Gaguti ametoa salamu za serikali katika tukio hili muhimu, huku meneja wa bandari ya Mtwara Mhandisi Juma Kijavara akieleza uwezo wa bandari yake na kuhamasisha wateja zaidi.
Hii ni meli ya kwanza bandari ya Mtwara kuanza kusafirisha makaa ya mawe. Tunatarajia kuwa na hiyo kama nilivyosema hapo awali, angalau tani 40,000 kwa kila meli. Lakini pia tuna taarifa nzuri ni kwamba makampuni mengine ya usafirishaji yameonyesha nia ya kuja bandari ya Mtwara kuingia katika biashara ya usafirishaji na kusafirisha makaa ya mawe. Kwa hiyo uwezekano mkubwa kwamba tutakuwa tunasafirisha zaidi ya tani 40,000 kwa mwezi kutokea bandari ya Mtwara. Kwa hiyo ni habari njema, lakini pia tunafahamu umuhimu wa bandari hii, unakwenda kulinda miundombinu yetu ya nchi yetu. Vinginevyo makaa haya ya mawe kutoka Ruvuma kule, aidha kwa barabara kupitia Mbeya, Iringa kwenda Dar es Salaam au kupitia Mtwara kwenda Dar es Salaam kwa bandari, miundombinu yetu ingekuwa katika hali ngumu sana.
Tulikuwa tunaongea kwamba tuna uwezo wa kufunga meli nne kwa wakati mmoja. Leo nadhani mmeshuhudia meli mbili zimefunga gati la zamani na meli mbili tuna uwezo wa kufunga gati jipya. Kwa hiyo kama bandari uwezo upo, na naendelea kusisitiza kwamba zile tozo hazijapunguzwa kwa mzigo wa korosho tu. Zile tozo zimepunguzwa kwa mzigo wowote utakaopita bandari ya Mtwara. Kwa hiyo ile asilimia 30 iliyopunguzwa kwenye tozo zetu ni kwa bidhaa yoyote ambayo inapitia bandari ya Mtwara.
Pamoja na shehena ya korosho iliyozoeleka kuwa bidhaa tegemewa katika bandari ya Mtwara, management ya TPA imejikita katika kufanya mikakati ya kimasoko ili kuifanya bandari ya Mtwara kutoa huduma zaidi kwa mwaka mzima kwa bidhaa mbalimbali kama saruji, makaa ya mawe, mbolea, malighafi za viwandani, vifaa vya ujenzi pamoja na mazao ya chakula. TPA tumejipanga, kazi iendelee.